Okay, bwana, tunaendelea hapa na Frenki. Mambo ni mengi. Vitu ni vingi, lakini leo ndo atatupa vitu vingi zaidi. Bwana, inasemekana pia we Frenki ni upo una undugu na huyu mzee Magoma ambaye ameitibua Yanga hizi siku mbili tatu. Huyu mzee Magoma huyu, je, ni kweli hili swala?
Na kusema cha ukweli, najua sasa hivi Frank na yani Frank amekuwa yani tuseme ni title sasa hivi. Frank unaweza sasa hivi ukafika hata mgawani ukasema bwana niletee chai atalipa Frank, unapewa. Kwa hiyo Frank sasa hivi imekuwa ni brand. Kwa hiyo mimi kusema cha kweli simjui, labda tu ananifananisha, ila mimi simjui. Mzee
Mbona lakini inasemekana unafanana hata uso, inasemekana ni mjomba wako lakini.
si kwani sio kina Magoma, mimi sio kina Magoma sisi. Sio watu wengine, hao wanatafuta tu trending, wanatafuta tu kiki. Mimi simjui kusema cha kweli huyo mzee Magoma wala sina yani simjui kiufupi yani. Kwanza yani kwanza mtu mwenye ya jamani. Sasa wewe nafikiri nimetrend mpaka Oman huko anza nani nikafanana na mtu ambaye kwanza hamna, simjui kwanza kiufupi. Simfahamu.
Kwa hiyo hata leo tukimleta hapa mbele yako Magoma unamkataa kabisa, sio ndugu?
Kwa sababu nimegeuza kofia basi yeye kae hivi maana naona. Yani simjui. Labda tu kwa sababu nimeweka kofia tu hivi kidogo na nini ili sura ionekane, lakini kusema cha kweli mzee Magoma mimi simjui. Yani simjui kabisa. Wanatafuta tu nani tu upepo.
Okay. Sasa tunaendelea basi na stori yetu kwamba sijumjui. Maana usije mna Sasha umemkataa mwanzo, ulisema umjui, saizi unamjua na Eliza ndo wake zako kabisa. Kwa hiyo umedai kwamba hao wote ndio ambao unaendelea nao kimahusiano.
Kusema cha kweli siwezi nikawaacha, yani kumwacha kwa mfano kama Eliza nishakwambia toka mwanzo kumwacha Eliza si kumwacha nani Waoma, ni siwezi kumwacha.
Lakini Eliza inasemekana pia ameshakuwekea dawa, yani amekuzuzua zuzua, umekuwa zuzu. Je, ni kweli swala hili kwamba Eliza alikuwekea madawa?
Kwa mimi sijui kama hivi mapenzi analogwa kumbe. Yaani sijui kama mapenzi analogwa. Sina uhakika.
Kwa hiyo unajishikaga tu umeshapenda lakini hujui kwa nini.
Yaani kama ameniloga? Sidhani. Yeye tunampenda tu, yani wewe unampenda tu. Yaani nampenda, yani nampendaga tu, yani nampenda tu, yani nampenda. Hivyo hivyo mwenyewe tu nampenda. Hata kama analoga sawa. Haina shida. Sana kama kuniloga acha niloge. Ila nilogi, mimi najua nilogi. Japo naona interview sio amesema sio ameenda kwa mganga, ila mimi sioni kama ameenda kwa mganga. Sijui kwanza kiukweli.
Na labda siku ukagundua ameenda kwa mganga, utaweza kumfukuza nyumbani kwako au ataendelea kubaki pale pale?
Sasa duniani matatizo ni mengi, matatizo ni mengi. Sasa kama kwa mganga labda ana shida zingine. Anataka apate hela nyingi, labda anaamini hivyo, labda kama anataka nini. Kwa hiyo siwezi nikasema nikamzuia, labda anatafuta vitu vingine je.
Kwa hiyo kwamba
Kwamba mtu akienda hospitali watu wanaumwa. Wewe kwenda kwa hospitali pale kwenda kutembelea wagonjwa.
unaweza ukatembelea. Kwani anaweza kawa ameenda kumtembelea tu mganga.
Labda alisoma naye. Anakuwa alisoma naye chekechea huko. Sema yule mtu wa Tanga, na afu Tanga kuna pesa najua. Labda alisoma naye chekechea. Sasa nikasema yani moja kwa moja kama nimemuona kwa mganga kwamba ni kusema ni panic sijui nini. Hamna, mtakuwa tu trending nani tu. Yani ameenda labda kumsalimia labda kwenye mambo yake binafsi mengine. Alafu unajua wanawake vikoba nini, mambo mengi. Kwa hiyo labda nataka kusema hivyo.
Kwa hiyo sasa kwa mfano imetokea hapa ghafla, labda bwana huyu nani, huyu Eliza amewekwa hapa hapa, pana pipa la maji ya moto, unatumbukia wapi? Hapa kuna Eliza, hapa pana pipa la maji ya moto.
Sasa sikueleza moja kwa moja natumbukia.
Pana Sasha, alafu hapa pana gunia la pesa, unamchagua nani?
Gunia la pesa zimeshakaa pale.
Kwa hiyo Sasha tena unamwacha.
Sasa kwa sababu sasa ipo kwa ajili ya zile pesa, gunia lishaweka tena sana mna nini tena nini tena.
Kwa hiyo Sasha kuachwa, kwamba zikipatikana pesa nyingi kuachwa ni muda wote ule.
Yaani zikipatikana hela, anaweza katemwa, lakini kwa sasa hivi hawezi akatemwa kwa haraka hivyo. Kwa sababu bado yupo pale na namtegemea sana. Kwa hiyo siwezi nikasema namtema kwa sasa hivi. Mambo yangu akishakaa sawa, nikimaliza vitu vyangu nini, japo vitu haviishi vikipungua. Naweza pia ila siwezi nikamwacha kihivyo. Alafu pia na mpango naye, yani mwaka huu usipo, yani kabla hujaisha tufanye chochote kitu. Yani nijisaulishe. Nimwachie wazungu.
Nani?
Sasha.
Au unataka kumwacha?
Eliza tayari? Eliza tayari. Mwakani mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Tunapata mtoto. Tunatarajia kupata mtoto. Kwa hiyo Sasha naye vikaa sawa, mwezi huu Hapa sema sasa hivi mwezi uongo kwa sababu bado ana hasira, si unajua zile.
Hasira nyingi.
Kwa vikaa sawa naye ndamtegea tu mwezi ujao lini tafute mtoto naye.
Na unampenda sana Sasha.
Mimi naruhusu kama nilivyokuambia hapo, kwa naweza nikaoa wote pia.
Ukiamua tu naoa wote.
Wote naoa kwa sababu kwanza kashatangulia, atafuta wa pili, mambo mengine ataendelea, akitokea watatu, atatokea wanne, mpaka mwisho.
Safi sana. Tunaendelea bwana. Wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Unayemwona mbele yako ni bwana Frank ambaye ni mme wa Sasha na Eliza, dada wa Omani bwana ambaye ni Sasha, ambaye anaendelea kutrend sana mtandaoni, japo ametukatalia yeye kwamba sio ndugu na Magoma, japo kuna chembe chembe zinaonesha ana ukaribu na Magoma. Je, sasa tunarudi kwamba kwa mali ambazo umezivuna mpaka saizi, kama ikitokea sheria inataka achukue Sasha mali zake, upo tayari?
Yaani mali gani?
Ako kapikipiki uliko nako, vitu vingine labda, upo tayari?
Hatukuandikishana. Hatukuandikishana. Yaani hatukuandikishana, sasa mali gani sasa anachukua? Yaani kwa mfano ngopo hata benki yenyewe ukienda kukopa pale lazima uache document pale, usaini nini, vidole gumba nini. Kwa hiyo mimi hatukuandikishana, mimi naweza pia nikakataa kunipa hela.
Eke bwana, wewe ambaye unaendelea kutazama channel hii, kumbuka kusubscribe. Tunaendelea kwamba hamkuandikishana popote pale.
Hatukuandikishana popote na yani basi tu hatukuandikishana chochote.
Kwamba hamkuandikishana popote naweza akakupeleka popote. Tunarudi upande mwingine wa pili, upande wa duka sasa. Duka ambalo saizi umesema linasimamiwa na Eliza. Je, sasa na Eliza naye akaamua labda bwana, mimi najitoa kwenye pezi. Je, utakuwa tayari kugawana hizo mali?
Eliza anaweza kwa sababu Eliza si unajua ni mke. Alafu Eliza kinamna fulani hivi sheria inaweza kambeba kwa sababu yeye anajulikana ile official, nienda kwao nikatoa mahali nini, kwa hiyo anajulikana ile official. Kwa hiyo yeye kwenye mali anaweza akawepo kwenye mgao.
Sasha.
Lakini hasa yule sina cha ndoa manake. Kwa hiyo yani hatuwezi kugawana chochote. Ila Eliza tunaweza tukagawana kwa sababu kisheria ni mtu ambaye nimeishi naye na hivyo ndo tunatarajia kupata mtoto. Kwa hiyo siwezi nikasema yani ikitokea kisheria sasa manake tunaweza tukagawana. Ila hatuwezi kufikia sasa huko tugawane kisa nini?
Na mnapendana kwa dhati. Na dawa tayari ameshakupa.
Na hayo ya kwenu sasa, hayo ya kwenu. Mimi dawa sijaona kama dawa nimewekewa. Kama mmewekewa dawa basi nyewe waandishi ndo kawekea dawa. Mimi hajaniwekea dawa.
Lakini inaonekana kabisa bwana Frank umezama sana kwa Eliza. Inasemekana hizi ni dawa, maana mwanaume tu kidogo ungekuwa umeshaachana naye. Lakini umezama mapenzini muda wote upo kwake.
Ana makosa gani? Mbona ana makosa? Yaani makosa yake nini yani?
Huyaoni.
Mimi sioni makosa. Ana makosa kwani? Ona.
Hata kosa yani saizi akitenda, ukitenda wewe.
Yaani mpaka sasa hivi wewe umeona kuna kosa gani ambalo amelifanya hapa?
Tunaona kwa upande kama kakuzuzua hivi, yani kakufanya kama mdoli fulani hivi, kwa sababu anajitamba sana yule mtoto na hatujui shida kubwa ni nini. Ndio maana tukasema, na akasema tayari madawa ameshakupatia. Saizi kwa kwenda unakakufunga kwenye bikini ya moto. Je, kweli?
Sasa mimi sijaona. Yaani kama amefunga kwenye bikini? Mimi sijaona.
Hamna
Mimi naona tu nipo kawaida. Yaani kama msanii nime nani, mimi sijui kusema cha ukweli. Hayo ya kwenu.
unaweza ukakaa labda muda gani au dakika ngapi hujawasiliana na Eliza na ukavumilia?
Hasa kwenye mapenzi, najua kinachojenga mapenzi muda mwingi ni mawasiliano. Unaweza kusema unakata mpenzi wako si wiki nzima mawasiliano, umeona? Kwa hiyo kila baada ya dakika 10, dakika ngapi message, umeshindaje, umekula nini, umefanyaje?
Umelalaje?
Kulala tunalala wote. Sasa tukiwa nikishatoka nyumbani sasa manake.
Kwa kila dakika 10 unamtumia message.
Yaani muda wote, hata sasa hivi tu hapa nikichukua simu manake ni message zake zime nani. Hata kama amenitumia message kwamba uko wapi, unafanya nini. Vitu kama hivyo.
Okay, bwana Frank, tukushukuru sana kwa ukaribu wako, na kwa kuwa na bwana Frank wewe ndiye uliyeamua kuchukua hii mitala ya kilazima, basi tutakushukuru kwa namna nyingine, tutakuja siku nyingine kupiga na